Mtu mwingine wa kumbeba, na huyo mtu mwingine nani atalipa? Khalwale ndiye atalipa.
Wafanyabiashara 21 katika kituo cha Kericho wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya biashara zao kuteketea kwenye mkasa wa moto. Mkasa huo ulitokea majira ya saa 4 usiku huku juhudi zao za kuzima moto huo zikiambulia patupu. Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo.
Nimepigiwa simu na customers wakiniambia kuna moto stage. Kufika nimeshtuka, nimepata nyumba hakuna kitu yeyote yenye nimeokoa. Nimefika ni kioo, nimepata jirani amenitolea. Nilikuwa na stock hapo ndani kama piece, sijapata. Vitu zangu zimeenda zote, nimebaki hivi venye niko.
Ma blow dry, ma machine zimeenda zote. Si vitu yenye nimeokoa tu ni matowels na kioo yangu zimepasuka huko.
Tungeomba kaunti tafadhali, jambo kama hiyo ikitokezea, hiyo magari ya kaunti iwe ikilala na maji, kwa sababu tungesaidia hata kidogo, hata kama tungeokoa zote, tungeokoa zingine.
Tunashuku ni mambo na stima ndio ilisababisha mambo haya, na manyumba zaidi ya 20 ndio imekuwa affected.
Kajaribu kuja kusaidia, lakini kwa dakika 5 wakawa wameshindwa kwa kukosa maji, wakamaliza maji walikuwa nazo. Wao wakatoka kwenda kutafuta maji, wakaenda for another 1 hour kwenda kurudi. Mimi sikujua sasa sababu juu hawakutoa maji yote ama kujaribu kwa njia yeyote ile kuzima.